Hello to my channel, mambo vipi? Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel hii, nawapenda sana. Nashukuru sana kwa wale wote ambao mmeendelea kusupport YouTube channel hii kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Thank you so much for everyone for supporting this channel. Leo mara nyingi nimekuwa nikiongelea kuhusu wafanyakazi, haki zao na vipi waweze kufanya kazi kwenye mazingira yao na nini katika mambo yao yote ambao wanapitia. But today naenda tofauti kidogo. Nitaenda kuongelea kwa nini tuhuma nyingi zimekuwa zinawapata maagent. Naongelea leo kuhusu maagent. Wamepata tuhuma nyingi sana kuwa agent ukimpa mashtaka kuwa anapitia 1 2 3, wamekuwa hawaoneshi support ile kumsaidia mfanyakazi. Kwa nini hawa maagent wanatuhumiwa kwa kesi hizo na kwa nini hawawi mstari wa mbele kusaidia? Leo ngoja tuchambue na tupate majibu. So please let's go to the video, watch until the end. Angalia mpaka mwisho wa video ili upate faida vitu vingi. Kwa nini hawa maagent wanapewa hizi tuhuma? Please don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment. Usibaki nayo video, mpe na mtu mwingine ajifunze pia, kwa sababu unachokipata wewe mtu mwingine anakuwa hakipati. Kwa hiyo usikubali kubaki nacho peke yako, mpe na mwingine akipate. Please let's go to the video. Kama nilivyoambia kuwa leo tutaongelea kuhusu maagent. Kwa nini maagent wanapewa tuhuma nyingi za kuwa hawawasaidii wadada wakiwa kwenye matatizo ya mabosi zao na nini, wakipewa tuhuma zile wanakuwa hawapokei simu au aidha hawatoi support. Leo naomba niwaambie wafanyakazi, mtihani mkubwa sana ambao hutokea ni pale bosi akisha kumpata mfanyakazi. Kabla ya kumpata mfanyakazi huwa anaonyesha support kubwa sana. Inakuwa baina ya agent na bosi, wakipigana simu wanaelewana, wanazungumza kila wakati, wanapeana maelekezo, itakuwaje itakuwaje. Lakini endapo pale bosi akisha kumpata mfanyakazi huwa anapoteza kabisa ushirikiano. Na kitu kimoja ambacho kinachangia jamani, lugha. Lugha inakuwa lugha gonga na baina ya agent na yule bosi. Anapokuwa anahitaji mfanyakazi, bosi anakuwa anaelewa ile lugha ya yule agent, muda wote wanafahamiana. Hata kama afahamu English sana, basi kile kidogo kidogo wataelewana, watakata ticket, watafanya hichi mpaka mfanyakazi ataingia. Lakini baada ya kufika mfanyakazi anakuwa haelewi tena yule mfanyakazi. Sasa hata kama akipeleka mashtaka kwa yule agent anakuwa hapati support. Ni kwa sababu hiyo. So kwamba maagent hawataki kuokoa watu wao ambao wamewapeleka, hapana. Connection ile huwa inapotea baina ya bosi na agent. Na endapo agent akipokelewa simu na yule bosi kumwambia kuwa mfanyakazi kanaambia 1 2 3 anafanywa hichi na hichi, wana kawaida ya kukana kabisa, hawaoneshi support ya kusema okay, ngoja tumsikilize mfanyakazi anatakaje, anataka nini, anataka tufanyeje. No, hicho kitu hawafanyi. Ndio maana unakuta kesi nyingi sasa zinamwendea agent kwa nini hafanyi. Sasa yule agent anakaa siku pengine ana wafanyakazi si chini ya 6 au 7 na wote kesi zao ni hizi moja. Hajui aibebe ipi. Anafikia kuchanganyikiwa, mwisho wa siku unaona hata simu hapokei. So kusema hapokei, anapenda mfanyakazi apitie, hapendi mfanyakazi apitie, lakini hajui afanye nini. Moja, yuko mbali. Mbili, hapati ushirikiano na yule bosi. Tatu, kama ni ofisi haishirikiani na yeye kwa sababu tayari mfanyakazi yuko kwenye mikono yao. Kwa hiyo inakuwa yule agent anashindwa kupata nguvu ya kumsaidia yule mfanyakazi. Na ndio maana tunavyosema kila siku, mimi hapa nawaambia, nasema hivi, balozi zetu zinatakiwa ziwe namba moja kumsaidia yule mfanyakazi endapo akishafika kwenye ile nchi. Nini ufanye ewe mfanyakazi kukutokea haya yote ukiona agent hapokei simu? Usilaumu, usimlaumu. Angalia msaada, ni mtu gani wa karibu anaweza kukusaidia. Aidha una mtu yoyote, unamuuliza mtu yoyote mfanyakazi, una namba ya agent wako yoyote, au kuna mtu ambaye anafahamu lugha, au nifanyeje? Muombe ushauri kabla ya kuchukua maamuzi yoyote yale. Aidha ni kwenda ubalozini, kama ni kwenda ubalozini kwa njia zipi, ili usipate matatizo njiani au lolote lile linalotokea, au pengine ukaenda ubalozi ukatupwa kabisa huko ukakaa, kwa bosi haoneshi ushirikiano, pia haendi akiitwa, ikawa hivi, mwisho wa siku ukaishia hapo na ukasafirishwa na ukarudi huna chochote na hukupanga kufanya hivyo. Kwa hiyo enyi wafanyakazi, nawasihi sana, kabla hujafanya maamuzi ya kuondoka pale kwa bosi wako, aidha kukimbia au kwenda ubalozini au agent hapokei simu, Kwanza, tafuta ushauri kwa watu wako wa karibu. Kama ni mfanyakazi yoyote yule ambaye unafahamiana, kama ni ndugu yako mtu yoyote yule ambaye unajua huyu atanipa ushauri, na akikupa ushauri, kwa ushauri wake ufanyie kazi. Usichukue tu ile action, kwa sababu ushauri wake unaweza ukakujenga au kukubomoa pia. Kwa hiyo hiyo ni machache ambayo nimekupa kupitia maagent. So kwamba maagent ni wote wabaya, hapana. Wapo ambao wanaonesha support, wanajitahidi kupambana, pengine atapiga simu ubalozi, atapiga simu huku ili mfanyakazi wake aweze kusaidika pale alipompeleka. Lakini asilimia nyingi, kwa nini maagent wanashindwa kuwatetea watu wao? Ni kwa sababu hawaoneshi sapoti, hawapati sapoti ya yule bosi ambaye alimchukua mfanyakazi. Imekuwa ni changamoto. Mfanyakazi akifika, agent anakuwa tena hana connection, na akiulizwa anaambiwa ulishanipa mfanyakazi, kwa hiyo tena wewe unapiga simu unataka nini? Niache mimi nimalizane na mfanyakazi wangu, si nimekulipa? Si nimefanya hivi? Kwa hiyo unapiga simu unataka nini? Huyu ni mfanyakazi wangu kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo unakuta agent sasa hajui afanye nini. Punguzeni kuwalaumu maagent, na wao pia wanajitahidi kuwatafutieni kazi na wanajitahidi kutaka kuwasaidia, lakini changamoto inakuja pale kwa mabosi. Kabla mjafanya maamuzi, muulize kwa watu wa karibu wajue watafanya nini. Please, una swali lolote kuhusu kazi, kuhusu maagent, kuhusu chochote, comment hapo chini unaambie unataka usaidiwe kitu gani. Please, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usibaki na video hii, mpe na mtu mwingine ajifunze what's going on sehemu za Uarabuni, maisha watu wanaishije. Please, we are together.